Kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA imeahirishwa hadi Novemba 9 mwaka huu kutokana na mmoja wa washtakiwa Freeman Mbowe kutokuwepo baada ya kusafirishwa akiwa mahututi kupelekwa Afrika Kusini kwa matibabu ya moyo. Temaluge Kasuge anatueleza zaidi.
Wakili wa Mbowe Peter Kibatala ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwamba mteja wake amesafirishwa kwa dharura kwenda Afrika ya Kusini kwa matibabu, kitu ambacho kinaungwa mkono na mdhamini wake. Hayo yameelezwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali, lakini pia amedai kuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Mbowe hayupo mahakamani. Mdhamini wa Mbowe alisimama na kuieleza mahakama kuwa aliwasiliana na mke wa Mbowe ambaye alimfahamisha kuwa Mbowe amesafirishwa akiwa mahututi kwa matibabu ya dharura kutokana na matatizo yake ya moyo, shinikizo la damu yaani pressure. Wakili wa utetezi Peter Kibatala pia ameieleza mahakama kuwa Mbowe alisafirishwa jana jioni akiwa mahututi kuelekea nchini Afrika ya Kusini, hivyo nyaraka za kusafiri na matibabu zitawasilishwa kwa barua mahakamani. Kwa upande wake, wakili wa serikali mkuu Nchimbi ameiomba mahakama kutoa amri ya kukamatwa mara moja Mbowe ili ajieleze kwa nini dhamana aliyopewa na mahakama isifutwe kwa kushindwa kuiheshimu. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Mashauri amesema endapo Mbowe akishindwa kuwasilisha vielelezo vya kusafiri na ugonjwa wake atatoa amri ya kukamatwa ili ajieleze kwa nini asifutiwe dhamana. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 8 mwaka huu. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.